Okay, hii ni Ayo TV pamoja na millardayo.com na tumefika hapa kwenye kata hii ya Mlangarini Arusha mara baada ya kifo ambacho kilisababishwa na tembo ambaye aliingia kwenye makazi ya watu. Sasa kijana huyu ambaye alifariki, yeye alitaka kupiga naye picha pamoja na kumshika mkia, ndipo ambapo ilitokea kifo chake. Kijana anaitwa Longida Maeda.
Marehemu alizaliwa tarehe 29 mwezi wa 5 1996 katika kijiji cha Oldadai, Arusha, akiwa ni mtoto wa kwanza kati ya watoto sita wa familia yao. Ubatizo. Marehemu alipata ubatizo tarehe 1 mwezi wa 12 1996 katika kanisa la Kilutheri Tanzania, kijiji cha Oldadai. Elimu. Marehemu alibahatika kupata elimu ya msingi kuanzia mwaka 2005 hadi 2012 katika shule ya msingi Muungano. Kuoa. Marehemu alioa mke mmoja mwaka 2018 na alijaliwa kuwa na mtoto mmoja. Kazi. Marehemu alikuwa mjasiriamali na pia alikuwa ni dereva bodaboda. Kifo. Marehemu alifariki dunia kwa kuuawa na tembo tarehe 18 mwezi wa 9 2020 saa 5 kamili asubuhi. Shukrani. Familia inatoa shukrani zake za pekee kwa maaskari wa mali asili walijitahidi kwa hali na mali kumwokoa maisha ya marehemu, lakini tembo aliwawahi.
Ni wakati wa kumtafuta Mungu. Ni wakati wa kumtafuta Yesu. Umkiri kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Sasa wengine huwa wanapenda tu kumkiri kama Mwokozi, lakini si kama Bwana. Unajua akishakuwa Bwana maana yake anakuongoza. Anakuambia usifanye hiki, usifanye hiki. Sasa wengine hawataki hiyo. Anataka tu waokolewe, waponywe, wabarikiwe. Lakini habari ya Yesu kumwambia njia hii sio nzuri, hata hatutaki. Hebu tumkiri Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Kifo hiki kitukumbushe kwamba sisi ni wapitaji. Unajua wakati mwingine binadamu hapo tutalia kweli, utahuzunika. Na kama hata mtu ana mambo yake atasema naacha. Lakini baada ya siku tatu tunasahau. Tunarudi kule kule. Lakini ndugu zangu, hichi ni fundisho. Fundisho hichi kwamba kumbe napita tu. Kwamba kumbe maisha haya hata leo hapa hakuna mtu anayejua dakika yake moja inakuwaje. Hakuna. Bwana Yesu asaidie. Bwana Yesu asaidie. Hakuna. Leo kuna mazishi kule Mlangarini. Dereva Toyo ametuacha pale kanisani, mimi nafuatana naye. Kwa hiyo anapopata ile ajali mimi naona hivi. Lakini tumetoka naye, hakuna mtu anafahamu kama angeondoka. Hakuna. Hakuna mtu anajua saa yake, dakika yake. Na ndio maana unapotoka asubuhi ukarudi nyumbani, mpendwa, mshukuru Mungu. Ni mengi Mungu anatuepusha. Mengi sana. Mshukuru Mungu, Mungu nakushukuru. Hata umefika hapa mshukuru Mungu. Hatua tano ni nyingi. Bwana Yesu atusaidie. Waebrania 9:27 anasema kama mtu alivyozaliwa mara hii atakufa ni hivyo hivyo. Na baada ya kufa ni nini? Ni hukumu. Ndugu zangu, maisha ya baadaye yanaandaliwa sasa. Nikishakata kauli, nikishakufa, hata nizikwe na askofu, hata waseme mlaze mahali pa mapeponi, uchaguliwi mahali pa kulala na mwinjilisti wala na mchungaji, unachagua mwenyewe.
Kwa majina anaitwa Mark Yans. Dereva bajaji wa Njiro ile ambayo tulikuwa katika purukushani za kutafuta riziki pamoja na ndugu yetu Longida. Ndio akamkuta hayo. Leo tumembless ndugu yetu kwa heshima na taazima, tunamwacha chini hapa tuendelee na majukumu mengine. Kwa kweli ni vitu ambavyo watu wanapenda kuvizungumzia ambavyo walikuwa wapo kwenye eneo la tukio. Yale ni majaribu tu ya Mwenyezi Mungu, ameamua kumpitisha kwa kupitia mnyama yule na imefikia kifo chake. Kwa kweli tumemhifadhi msela yetu kwa machungu sana, ila hakuna namna, Mungu kapenda, inabidi tumwachie tu.
Sasa tunaelezwa mengine kwamba alipanga anunue pikipiki nyingine siku ya pili yake kabla ya kifo chake. Sasa tuambie hapa. Mambo vipi?
Mambo poa.
Salama.
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Osman. Osman.
Ni mkazi wa wapi?
Mkazi wa Njiro.
Hebu tuzungumzie hiyo ya kwamba kabla ya kufariki kwa Longida ilikuwa kesho yake anunue pikipiki nyingine na arudishe ile ya bosi. Na wewe ulikuwa umeachiwa pikipiki gani?
Ni King Lion Akaniambia kwamba niweze kumtumia kwa mkataba kuendesha pikipiki yake. Sasa baada ya kuweza kuandikishiana kila kitu tukawa tumemaliza, tukaenda kijiwe cha chini hapo kwa wenzake hapo kwa Msola. Baada ya kufika kwa Msola tukawa tumemaliza pale, tukawa tumetafuta wa kuweza kututilia saini, wakatia saini kila kitu. Akanambia bana, mimi nashukuru Mungu kwa heri, kazi njema. Basi ndio tukawa tumeachana. Kwa
Alikuwa anunue pikipiki mpya.
alinieleza tu anataka kununua pikipiki mpya, lakini sikujua ni lini anataka kununua.
Sasa pikipiki aliyokuachia kwa mkataba utaifanyia ni utaendeleza hela uwape familia au mtairudisha nyumbani?
Yaani familia jinsi itakavyoweza kusema maoni yao, pia watakavyoweza kuniruhusu wenyewe, jinsi watakavyoamua wenyewe ndio itakuwa ni sawa zaidi kwa ujumla wa familia yao.
Hii ni Ayo TV pamoja na millardayo.com. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo ili kuwa kwanza kupata habari zetu pindi tu tunapoziweka, lakini pia usisahau kunifollow kwenye ukurasa wangu wa Instagram, natumia godtza_AyoTV.